Kwa mara ya kwanza unakuja kuwafundisha Uislamu, kwa mara ya kwanza unakuja kuambia Wakristo eti Paulo alikuwa ni Muislamu. Kama Paulo alikuwa ni Muislamu, kinachokufanya wewe na wewe si Muislamu unangoja nini? Takbir! Kwa sababu kama Paulo alikuwa ni Muislamu na wewe ni mfuasi wa Paulo, karibu sasa katika Uislamu. Njoo uingie katika dini umpate Paulo. Lakini mimi nimetamani nikusikilize, mimi nimetamani nisikie mafundisho kanisani. Mnavyokwenda kanisani, kuna misa ya kwanza, misa ya pili, misa ya tatu, misa ya nne mpaka misa ya tano. Nimetaka nisikie kama Yesu aliwahi kuingia katika misa ya tano. Nimetamani mimi nikusikilize Yesu aliwahi kuingia katika misa ya tatu, mpaka unamaliza dakika 25 umeenda na kukaa. Nikusaidie kwenye Biblia, Mathayo 24:24, nianzie hapo.
24:24 Mathayo
Ndiyo.
inasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo wa uongo.
Ehe. Na Biblia kwa mafundisho yake Yesu amejua kwamba kuna watu ambao watatokea, watajinadi, sisi ni Wakristo, sisi tunamfuata Yesu, hii amini utabatizwa. Yote haya Biblia inasema kwa maana watatokea,
Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, na watafanya ishara, watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
ndiyo, ili na Misio ya Wakristo ni kupoteza tu. Hapa hata utoe maandiko yenye kueleweka, atarudi dakika 15, anachojifunza yeye ni kuja tu kupoteza watu. Misio ya sisi Waislamu, njia tutakazozitumia ni kukufanyia nyinyi njooni katika Uislamu, mumkubali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
Hii ndio mission yetu tuliyokuwa nayo. Mada iko wazi, Bwana Pasta. Je, Yesu Kristo anawatambua Wakristo? Nitaka usimame utupe dalili tano, utuambie sisi Wakristo, dalili ya kwanza ni hii, dalili ya pili, twende tukamtizame Yesu. Angalia uongo aliouzungumza mbele ya ukumbi huu. Mimi umenishangaza sana Bwana Pasta. Nisomee ile andiko alilotoa yeye 17:1 Yohana. Ili andiko kalitoa mwenyewe Mkristo, lakini kwa sababu mission ni kupoteza watu. Hebu isikilize hii.
Yohana 17:1
Moja akaitwa mwenyewe Mkristo hii.
inasema, maneno hayo aliyasema Yesu.
Ehe. Maneno haya msomaji wake akayakariri zaidi na zaidi, lakini sikiliza uongo alioficha. Endelea.
Maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba
Safi. Ndiyo. Kumbe Yesu katika kuomba ameelekea macho yake wapi?
mbinguni, Mungu,
Katika kumwomba nani? Sasa mnafanya hivyo, wanatazama kidogo, lazima hili litakuingia. Maliza peda.
saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili.
Safi. Ndiyo. Akafika hapa ikiwa kanisani, ukisikia tu mtukuze mwanao kanisani, unasema haleluya, Yesu ametukuzwa, Yesu ndo ana baraka. Ili kwetu hapa katika jukwaa hili, sisi tunataka maandiko. Ulichokikwepa kwenye hilo andiko kwenda kwenye tatu, ndiyo
Inasema tatu, na uzima wa milele ndiyo huu,
unaisikiliza. Ili andiko hili, ili mpate salama kwa Yesu, lazima myakubali mafundisho ya Yesu. Na Yesu anasema na uzima wa milele,
na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe Mungu wa pekee,
ndiyo, na ndiyo. Yesu anasema ili upate uzima wa milele ni kukubali Mungu huyu mmoja,
Mungu wa pekee wa kweli,
wa pekee mmoja, ukubali kwamba Mungu ni mmoja wa kweli
na Yesu Kristo uliyemtuma.
na Yesu Kristo. Takbir.
Allahu Akbar.
Nataka niwaone Wakristo wanaokubali maneno haya kama Yesu alitumwa na Mungu, mkono juu,
Kama ni mtume wa Mungu.
kama mtume wa Mungu. Takbir.
Allahu Akbar.
Hiyo misio yetu. Misio yetu ya kwanza ni mkubali kama Yesu alitumwa na nani?
Na Mungu.
Haya ndio mafundisho. Lakini najua mtasema amen, Yesu Anasema amena, mko naye, mko naye. Yesu anasema mimi siko nayo. 7:21 Mathayo.
Inasema Mathayo 7:21 kwa wale wanaosoma na kuandika.
Twende mimi niwape kila kitu hapa.
Inasema ili Yesu aonyeshe kama hawafahamu.
Naam.
7:21 inasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana,
Naam. Naam. Yesu anasema si kila mtu atakayesema Bwana Yesu, Bwana Yesu, sema nami, sema nami, tumtumikie Bwana. Haleluya, haleluya. Hapo kuna umamisi pale, ndio unakuja amina, amina. Yesu anasema aje tena?
si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana
Naam. Hata mkeshe kanisani mseme Bwana Bwana,
atakayeingia katika ufalme wa mbinguni,
Hakuna pepo ya wamisi. Maliza.
bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Yesu anasema atakayefanya mapenzi ya Baba yake aliye mbinguni. Moja katika mapenzi hayo, ukisoma kitabu cha Kutoka sura 20 mstari wa kwanza, Mungu amezishusha amri 10. Moja katika hilo, kumwamini Mungu mmoja bila kumshirikisha. Maliza.
Bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Naam.
Wengi wataniambia siku ile,
Wengi watakuja kwa Bwana Yesu siku ile.
Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako,
Bwana Yesu, hatukufanya unabii kwa jina lako?
na kwa jina lako kutoa pepo,
Kanisa utatoka pepo kwa jina la kiato. Yote haya Biblia imemaliza, inasemaje?
na kwa jina lako kufanya miujiza mingi.
Kwa jina lako. Utasikia wanasema oh, yoyote kilema, amini, ukimwamini Yesu utaokoka, sijue mlemavu tupa begi za. Mbona mpaka leo kuna walemavu pale kwa mganga? Amweni tu mseme kwa jina la Yesu mwendeni nyumbani. Kwa Rojanti mpaka leo kuna wasazi kwa Rojanti. Kwa nini mseme tu kwa jina la Yesu poneni mwendeni nyumbani? Haiwezekani hili. Yesu akasemaje?
Ndipo mimi Yesu nitawaambia dhahiri,
Yesu akamwambia dhahiri.
sikuwajua nyinyi, sikuwajua nyinyi, ondokeni kwangu nyinyi mfanyao maovu.
Aha. Aha. Takbir.
Allahu Akbar!
Waislamu, raha sio raha?
Raha!
Niendelee nikatae?
Endelea.
Hapa mimi nataka mwalimu atakayekuja hapa aje tumchambue Yesu. Analeta habari nguo za kanzu, nguo kanzu ni mavazi sijui ya baridi, maskini ya Mungu. Papa wa Roma anavaa kanzu kila siku. Kwa mara ya kwanza Mkristo anamtukana mpaka papa, maskini ya Mungu. Yaani mpaka anasema hizi kanzu ni mila ya Kiarabu. Kanzu Biblia, kanzu ni takatifu au ni mila ya Kiarabu? Biblia inasema kanzu ni mavazi matakatifu. Kitabu cha Walawi sura ya 10.
Inasema 16:3 inasema ataivaa ile kanzu, ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani,
Soma hiyo. Naam. Kanzu ni mavazi matakatifu ya
atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake, atafunga ule mshipi wa kitani, naye ataivaa ile kofia ya kitani.
safi. Safi. Safi.
Hayo ndiyo mavazi matakatifu.
Hayo.
Allahu Akbar.
Acha kuutukana Uislamu kwa kisingizio chako tu.
Atachoka sana.
Yaani wewe utautukana Uislamu kwa roho yako mbaya tu. Yaani wewe utaukataa Uislamu kwa roho yako mbaya, lakini hapa mimi nataka Bwana Pasa tuje tumchambue Yesu. Mimi nimesikia Yesu anawajua, Yesu anawajua, Yesu anawajua, Yesu anawajua. Nikataka hapa sasa leo nilitaka hapa andiko nione mseme Waislamu la kwanza ili Yesu anatujua kwenda kwenye misa, misa ziko 5, la pili. Lakini sisi tukikwambia Yesu mafundisho yake Luka 6:12 ya kwanza.
Luka 6:12 nasema, kitabu cha Luka 6:12 nasema, ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu.
Naam. Ndio. Naam. Yesu. Naam. Sisi tukikuuliza namna mnavyosali ndivyo alivyofanya Yesu, tunakupa maandiko.
Sisi tukituuliza matendo tunayoyafanya yalikuwa ya manabii, takupa andiko. Mimi nataka koti na karvanti hii mnayoivaa ni mafundisho ya nani? Ni ya Yesu, ili mje mtuoneshe. Si mnaona Yesu siku moja naye akavaa koti? Hapa tumchambue Bwana Pasa. Biblia iko hapa, leta Biblia zicheze hapa, leta maandiko yacheze. Lakini umeanza oh, sijui Paulo, oh, sijui kanzu, oh, yani umezunguruka vitu vingi sana, maskini ya Mungu. Matendo ya Mitume 11 yake 25.
Matendo ya Mitume 11:25 inasema Matendo ya Mitume 11:25 inasema hivi mwalimu.
Ndio. Ndio.
11:25 inasema Matendo ya Mitume 11:25.
Ndio.
Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Hapa ndio Ukristo Bwana Pasa. Yesu alivyokuwepo duniani hakuna sehemu Yesu aliwahi kufundisha Ukristo. Sehemu. Hakuna sehemu Yesu aliwahi kufundisha Ukristo. Lakini Yesu alivyoondoka akatokea jamaa mmoja akaanza kuleta mipango ya kupingamana na mafundisho ya Yesu. Maliza hiyo.
Akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Akatengeneza mpango, akatoka Tarso anaenda kumtafuta Sauli. Wanakuwa wangapi hao? Wawili.
Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia.
Akamuona, akamleta Antiokia.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima
Mwaka mzima wanafanya mipango, misio ya kupingamana na mafundisho ya kweli mwaka mzima.
wakakusanyika pamoja na kanisa
Wakakusanyika pamoja na kanisa.
Na kuwafundisha watu wengi.
Sio Mungu ndo kaleta mpango na kuwafundisha, sio Mungu ndo kaleta dini ya Ukristo, wakawafundisha watu wengi.
Na wanafunzi waliitwa Wakristo
Baada sasa ya kuwafundisha wale walioyasikiliza yale mafundisho, pakatokea wanafunzi sasa wakaitwa. Hapana, Mungu kamtuma malaika Gabriel kuambia ule mpango wa bunge mle ndani, wakawaita Wakristo kwanza.
kwanza hapo Antiokia.
Mara ya kwanza Yesu hapo hayupo, ashakaondoka zamani. Ndio mara ya kwanza wanafunzi wakaitwa Wakristo. Unaelewa hiyo? Hapa mimi nataka mwalimu atakayerejea hapa, ni dakika zingine mtazipata, lakini tunataka Waislamu wako hapa, nataka Wakristo wako hapa, tutoke na kitu cha ziada, tutoke na kitu cha faida, ili tujifunze Ukristo. Yesu anawatambua wala Yesu hawatambui.
Na maelezo yanasema kwenye hilo andiko 11 inasema hivi, kwa kuwapa wafuasi wa Kristo jina hili, watu wa mataifa wanatambua ya kuwa wafuasi hawa ni kikundi ambacho ni pekee kabisa,
Ndio. 25. Ndio. Ndio. Ni kikundi, ni kikundi.
ni kikundi ambacho ni pekee kabisa, na pia ni kikundi ambacho kabisa tofauti na Wayahudi na sinagogi lao.
Ndio. Safi.
Kwa hivyo lile lilikuwa mwanzo, lilikuwa jina la utani waliloliitwa kwamba ni Wakristo.
Ndio. Ndio. Unaona hiyo? Mimi ndo nawaambia Wakristo, njooni hapa mukubali Uislamu.
Wanatanianaga.
Tatizo usio na shida ya kanzu. Wallahi Waislamu watauzeni kanzu na mtapendeza vizuri sana, vizuri kweli kweli. Mimi nadhani kwa dakika zangu hizi 15, kwa mtu ametulia vizuri, atakuwa ameelewa maandiko yangu manne matano, lakini atakuwa amebeba ujumbe mzito katika hii siku ya leo. Mungu nilipe sawa na nia yangu, na jalia katika vizazi vyao hawa watokee kutokea mwa Waislamu ambao watautangaza Uislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.